Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuneemesha neema mbalimbali, neema tofauti tofauti, kutupatia neematul Islam wa ni'matul iman wa ni'matul mal wa ni'matul walad aulad wa ni'matul jah. Hizi ni neema tofauti tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Lakini neema kubwa katika neema ambazo ametupatia ni neematul iman, neema ya kupewa iman. Na iman inao alama zake ambazo kwamba zadulisha kwa mwenye kuonekana alama hizo kwake yeye kwamba ni almu'minul haqq, ni mu'min wa kweli. Wewe uweza kuwa na iman lakini kuwa na almu'minul haqq, kwa sababu sharti za iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairihi wa sharrihi. Lakini pana yule almu'minul haqq ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema ulaika humul mu'minuna haqqan. Na hapo ndiyo kutakikanapo. Usitosheke kuwa ni Muislamu tu, usitosheke kuwa ni mu'min tu, zengea daraja ya iman ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wake, ulaika humul mu'minuna haqqan. Almu'minul haqq ni upi? Huwa almu'minul haqq kwanza, kisha ufahamu hii iman pana kupanda, kuengea na kupungua. Iman ya mja huja ikaengea na huja ikashuka kwa mambo fulani ambayo kwamba atayafanya yeye. Umeamini, lakini uko kupandisha imani yako mpaka kufika daraja ya masahaba, na pana kushuka kabisa imani yako. Na tutakalo Nataka almu'minu alhaq. Wewe ni mu'min, lakini hakikisha, je, ni mu'min alhaq ule ambao kwamba ulaika humul mu'minuna haqqan. Ni wapi? Ni wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Kwa hivyo tutapata المؤمن الحق هو المرتل القارئ القرآن بكل خشوع وتواضع، هو المعطي، هو المنفق، هو السخي. المؤمن الحق. مؤمن الحق ni yule ambaye kwamba kwanza ni msomaji wa Qur'ani. Ikiwa Mungu amekuruzuku kusoma Qur'ani, amekuruzuku kuweza kujua kusoma Qur'ani, kwa bahati mbaya katika utoto wako mzee wako alipitikiwa au hakuwa nafasi, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba alikuwa hataki kusoma Qur'ani, lakini alikuwa na sababu fulani zilomziwia asiweze kupeleka wewe chuoni kusoma Qur'ani. Ukainukia ukawa mkubwa hujui kusoma Qur'ani, na ulipokuwa sasa wewe mwenyewe itegemea, ukawa hali nao haikuruhusu, basi kuwa ni mwenye kuipenda Qur'ani, kuwa ni wenye kuheshimu wenye Qur'ani. Maana itakana uwe aliman, ni mjuzi wa kusoma Qur'ani, au mutaalliman, au jifundisha, naweza kusoma. Wangapi katika masahaba walisoma Qur'ani katika ukubwa? Wangapi katika wanazuoni kwa wakati wetu ni wenye kutegemewa, walisoma elimu, walisoma Qur'ani na wao ni wakubwa? Kwa sababu amruna hadha min al-mahdi ila al-lahdi, hili jambo letu la Qur'ani na elimu halina sehemu fulani unakoma kwamba ndio basi, mpaka wafa. Wewe watakana ujifundishe kusoma Qur'ani, watakana ujifundishe kusoma elimu, akali takdiri ujifundishe sura za kuweza kusalia. Imeafiki wakati imekungilia, uko peke yako, huna budi uijue suratul Fatiha. Utakapohuwa huijui kusoma suratul Fatiha na wewe umeishi ndani ya wanazuoni, utapata madhambi ikiwa ni Muislamu. Sababu utakana kusaliwa na sala haisi biduni suratul Fatiha, na ujue sharti za sala na arkani za sala hakadha. Lakini wakati wetu wa leo ni wachache katika wenye kusoma Qur'ani, hata wale ambao kwamba waliosoma hawana wakati ya kuipitia, na ni wachache wenye kuipenda kusoma Qur'ani. Kwa almu'min haq ni yule ambaye kwamba anaisoma Qur'ani, si kuisoma tu, akiisoma anatasha'ar, anakuwa na khushu', anaonesha kuogopa kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana masahaba namna walivyokuwa. Almu'min alhaqi katika sifa yake ni almunfiq, Ni mwenye kutoa ambacho Mungu alompatia. Kile Mungu alokupatia na wewe uwe wakitoa. Almu'minu haq ni yule ambaye kwamba ni mpaji, na si lazima kutoa kwamba kutoa pesa, la, hata wewe ulosoma kile ulokisoma huna budi ufanye namna ukitoe, usibaki na wewe. Na kila kipaji ambacho kwamba Mungu alokujalia, si lazima tu uwe na pesa tu, la. Mungu amekupatia kipaji fulani, kitoe kipaji kama kile uwapatie wengine, hata kama si dunia. Ni kwa mpaji, ukatoa ukampatia asokana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika muumini ambayo kwamba ni ambayo kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mungu akitajwa nyoyo zao huwa na hofu. Wakati akisikia ismullah Allah, basi hubabaika, huwa na hofu na hujaa itminani katika nyoyo zao. Hao ndio muumini. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Mu'minun ni wale ambao kwamba wakipatikana na babaiko lolote wakimtaja Mwenyezi Mungu Allah au la ilaha illa Allah, moyo wao hutulia. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, hao ndio mu'minun. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, mu'minun ni wale ambao kwamba wakisomewa Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, huwazidisha iman, yapanda zaidi imani yao kila wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakisoma wao ni ziada. Ndio tukasema ya kwamba hii imani kwanza tuifahamu ya kwamba huzidi na hupungua. Wa kun min al-imani fi mazidi wa fi safai al-qalbi dha tajdidi bikathrati as-salati wat-ta'ati wa tarki ma lin-nafsi min shahawat. Sheikhuna Ibn Raslan asema wa kun min al-imani fi mazidi, kuwa kila siku wazidisha imani yako, wazidisha imani yako bikathrati salati wat-ta'ati, kwa wingi wa kuswali faradhi na sunna ziwe hazikupiti, wa tarki mali nafsi min shahawati, wa fi safai alqalbi dha tajdidi, fakun min al-imani fi mazidi wa fi safai alqalbi dha tajdidi. Na katika kusafisha moyo, kuwa ni mwenye kufanyisha upya kila wakati, wasafisha moyo wako. Inna hadhihi alquluba la tasdau kama yasdau alhadid, hizi nyoyo ambao kwamba tulionazo zashika kutu kama yasdau alhadid, Kama chuma kinaposhika kutu, hivi vyuma tunaona wakishika kutu, basi na nyoyo nao za namna hiyo. Mtume asema nyoyo nao namna hiyo, ushika kutu. Qalu ya Rasulullah wa ma jilauha, ya Rasulullah, tumefahamu chuma wakati kinapokuwa na kutu, pana mafuta yale siku hizi yako hutiwa kutu kaondoka. Zamani ikitumika moto, tio ndani ya moto kigongwa kutu ondoka. Sasa nyoyo wa maji la uha yenye kuondosha zile kutu ziko wapi? Ni nini? Tumekwambia dhikrullah wa tilawatul Quran, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Uwe ulimi wako haukauki maji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana lisanuhu ratban bi dhikrillah, ulimi wako haumtaja Mwenyezi Mungu. Na kusoma Qur'ani ndiyo husababisha hizi nyoyo ziwe hazitoshika kutu. Qira'atul Qur'an wa fi safai alqalbi dha tajdid, katika iman, namna ya kurudisha imani yako ipande ni kusafisha moyo wako. Na moyo una kazi kubwa, mwili wako mzima unaamrishwa na moyo. Wakati moyo ukiharibika, ukitakaposhika kutu, viungo vyako vyote vitakuwa vibaya vyote. Na moyo utakapokuwa mzuri, viungo vyako vyote vitakuwa vizuri. Subhana al-Malik al-Quddus. Na huu moyo karishi fi ardhi falatin tuqallibuhu ar-riyahu kaifa tasha. Subhana, subhana. Moyo namna unavyozunguka ghafla ni kama ubele ambao uko katika makawanda huko, alafu upigwa na upepo, mida enda hivi, mida enda hivi, mida. Ndio namna moyo ulivyo. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wal iyadhu billahi min dhalik. Mtu anaweza kapambauka ni mu'min, akatoewa ni kafir kwa ajili ya moyo kubadilika tu. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake nyingi sana alikusema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzungua nyoyo, thabitisha moyo wangu katika dini yako. Moyo ndio mahali pa siri ya Mwenyezi Mungu. Moyo ndio mahala pa ikhlas. Ikiwa moyo wako mchafu, ikhlas hiyo itaingia wapi? Huwezi imani yako kupanda. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi. Tafanya vipi moyo? Tutasafisha namna gani moyo? Bikathrati salati wa taati, kwa sala nyingi, na sala ile itakanao salatu muwaddi, swala ya khushu'i, kama swala waliosali watu wema, sala namna hiyo. Sio sala ukiingia na sala uko kwa mawazo, la, uingie ndani ya sala na ile hali wewe uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali Zainul Abidina uko ndani ya nyumba yake asali, nyumba imeingia moto mpaka moshi utoka nje watu huona, kabidi annara annara, afu jamaa moto moto, yatakhabari hana uswali mpaka kimaliza watu na nini, baba nyumba imeingia moto, toka. Hukusikia kwamba la alhatni naru al-akhirah an nari dunya, mimi nimesauzishwa huo moto wa dunia na moto wa akhira.
Afikiria namna gani moto uliko akhera, afikiria namna hiyo. Kawatasikia yale mayowe. Hiyo ndio swala. Sio swala kinjana na swala mida simu wewe kusema yako nini angia mjua fulana ameingia, atokaye mjua fulana ametoka. Hiyo sio swala hiyo. La la hasha kalla. Swala leo la swali maswahaba mpaka mtu ukatwa mguu akawa hajui kuwa amekatwa mguu. Akipata salamu ambaye mbona hamjakata mguu, ambaye kitambo mguu mshakatwa mshasiko. Pigwa ganzi kabisa. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi bitarki bi kathrati salati wat taati, kwa kusali sala nyingi na kumtii Mwenyezi Mungu ndio imani ya pana. Wa tarki mali nafsi min shahawat, na kuata matamanio ya nafsi, kuata machafu, kuata hikdi, kuata chuki, kuata dhulma. Hiyo ndio husababisha moyo wako uwe safi. Moyo utakapokuwa safi, iman itapanda. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Bado alladhina yuqimuna salah. Almu'min haq, baada ya hayo tulieleza, akawasimamisha swala. Swala haimpiti kwa jamaa. Watu watasali nyumbani mpaka swala kwa jamaa msikitini. Jitahidi sana kusali msikitini kwa jamaa. Mtume alikurubia kwenda kuchomea watu nyumba zao. Tusali nyumbani, watu sali msikitini, akakaribia kwenda kuchomea nyumba yao kwa kuata sala ya jamaa msikitini. Abdullah bin Maktum aja kwa Mtume ya Rasulullah, mimi kipofu na Madina unajua hali yake, mijijoka na mijishimo visima kadha kadha, siwezi, sina mtu kule msikitini, siwezi. Kwamba sawa, warudi ambani wasikia nida adhana, sikia naam, ambia ndio, jitahidi sala jamaa. Mwenye kusali kwa jamaa sala alfajiri siku 40, takbiratul ihram isimpite. Unajua na jamaa na ina tofauti. Pana jamaa kuiwahi takbiratul ihrami, pana kuiwahi jamaa tu tofauti. Kuiwahi takbiratul ihrami na thawabu zake mbali, na kuiwahi takbiratul ihrami ni ile re ya imamu ikimalizika na wewe kwa kufunga yako Allahu akbar, na wewe Allahu akbar, hapo umewahi takbiratul ihram. Au umeshughulika kwa mambo fulani ya sala, ima usimame vizuri au, lakini sio ukija imamu katika Fatiha katikati huko umewahi jamaa, takbiratul ihram imeshakupita, thawabu zake mbali hizo. Na pana thawabu kwa utaingojea sala, na pana thawabu zake mbali. Masahaba wa Rasulullah, sisi wengine majumba yetu yako wengine majumba yako karibu yetu yako mbali, takuwaje kwamba ile hatua pia ile kule kutoka kule mpaka kufika msikitini nao utaandikiwa, utamshinda huwa alio nyumba karibu, ambao kwamba ataingojea jamaa. Hakadha sala taka namna hiyo. Watu wenye sala kama hiyo ndio humul mu'minuna haqqan. Kila mmoja ajipime katika mizani. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mmoja katika sisi tujiangalie, nimefika daraja ya almu'minuna haqqan. Mungu aliyosema ulaika humul mu'minuna haqqan, nimefika. Sifa ni hizi tulizoeleza, unazo? Ukiwa unazo alhamdulillah, jitahidi usishuke, na kiwa huna jifanye juhudi ujipandishe. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo kwamba tuwaruzuku watoa. Na neema tulieleza zote, ni'matul mal wa ni'matul jah wa ni'matul zawja wa ni'matul aulad, hizi zote utaziata duniani.
Utakwenda na akhera ni'matul iman. Na wakati utakapokuwa na ni'matul iman, itatengeneza hizi neema zote nne, nazo zitakwenda na utakwenda nazo akhera. Wakati una iman, Mungu akupa mali, utajua haya mali nilopewa si kwa ujuzi wangu, si kwa nguvu zangu, si kwa kadha kadha, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali, mtu kupata mali si kwamba ni akili sana, wenzako ni wazuka. Labda wewe ni mali ni mzuka, hata hesabu hujui. Wenzako wala na madigrii hukufanya wewe kazi hukushinda, lakini kuita boss, Mungu amekuafikia, amekupa. Si kwamba ati ni umesoma sana wewe, la, au wewe ni mtukufu sana. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake. Mwenyezi Mungu ana hikma kwa binadamu. Unaweza kumwona mtu amesoma amaliza glasi zote, ulimwengu mzima amezunguka kusoma, lakini maskini lole shahada zake yataka mkokoteni nzima kubeba, hana, maskini. Mwingine hata shule haijui imeelekea wapi mlango, akiandika huandika makosa, lakini milionia. Huu mwenye mashahada mkokoteni nzima humtumikia yeye. Ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ana hikma yake hapo, si kwamba ni akili yako. Henda kwamba wewe uliopewa mali, ungepewa mali Uislamu ungeletwa mbali sana. Na wewe mwenye akili nyingi ungepewa mali ungelitoka katika Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu akabakisha katika Uislamu akafanya hivyo. Miongoni mwa hikma ya Mwenyezi Mungu hizo. Tukufahamu sana. Kwa hiyo ujue yale mali Mungu aliyokupatia wewe ni badali yake Mwenyezi Mungu katika ardhi yake, ili uagawie na wale ambao kwamba hawana. Toa kiasi yako. Sasa ukiwa na iman, imani inatawali ile mali, inatoa kiasi haja yako duniani, baki yao yuhawiluhu ila al-akhirah, huyazungusha akafanya ya akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mungu atakupatia zangia akhira, usahau fungu lako duniani, vaa vizuri, kuwa na gari, si Mungu amekupatia. Na Mungu ana raha akiona athari za neema yake kwa mja wake, sio wapatiwa mali mpaka watu utakupa sadaka. Wakati mmoja jamaa akajifita akasema, mimi nina sadaka zaka, lakini nitakumpatia maskini. Amekaa kama mwana mtu, nguo imekatika kitika, viatu vibaya vibaya, kofia imepasuka pasuka, ndevu hatani. Sasa maskini maskini. Kaenda kumpatia. Asubuhi tangazo jana, yeye tajiri fulani alipo sadaka. Tajiri alipo sadaka eh. Kumbe tajiri mpaka mtu mwana maskini akaamua kumpatia sadaka. Usiwe namna hiyo, Mungu hapendi. Mungu hupenda kuona athari ya neema yake kwa mja wake. Usifanye israfu tu. Usifanye israfu. Fanya kwa kiasi yako. Ibakio izungushe. Peleka akhera. Lakini huwezekani kuweza kuipeleka akhera mpaka uwe na iman yenye kutawala ale mali. Mutarrif asema siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamkuta asoma alhaakum takathur, kisha asema yaqulu ibn adam mali mali fahal laka min malika illa ma akalta faafnait walabista faablait watasaddaqta faamdhait. Sema alimkuta Mtume asoma alhaakum takathur, imeangamiza nyinyi kuzengea mali hata zurtul makabira, mpaka mkafila mbali mali mkaata. Watoto wakafanya takavyo sasa, ikawa mwandiko madhambi kwa ajili ya mali yenu wale. Toeni. Toeni mali, toa toa toa. Mtume alikuwa akitoa na wewe toa. Angalia maskini, wanafunzi watakusoma wapelekwe, maimamu, makadha kadha, wagonjwa wasaidie. Hayo ndio yako watakufaa kesho kiyama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam Mutarrif asema kamkuta usoma alhaakum takathur. Kisha Mtume akasema yaqulu ibn Adam, Ibn Adam husema mali mali, mali yangu mali yangu. Mtume akasema fahal laka min malika illa ma akalta fa afnait, huna wewe katika mali yako ila ile ulokula ukamaliza, au labista fa ablait, au kavaa nguo kwa tambara, au tasaddaqta fa amdait, au katoa sadaka ukapitisha ile mali ukayafanya ya akhera, ukaenda ukakuta uko akhera, ndio atakufaa. Huu ndiye mu'min haqa, alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wadh-dharra, watoa mali yao katika raha na katika shida. Mada ndefu ndugu yangu, insha Allah, lakini tujipambeni na sifa za mu'minina ambao kwamba ni wa kweli, na sifa zao ni hizo: kusoma Qur'ani, kuleta dhikrullahi na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kusali sala ya hali ya juu, sunna, faradhi, sunna ambayo kwamba ni muakada ghairi muakada, na kutoa kile ambacho kwamba walopatiwa, na si walopatiwa mali tu, la, hata wanazuoni mliopatiwa elimu, msifanye ubakhili na elimu yenu. Jitolee wakati wako watu wapate kusoma. Utaenda kuulizwa kesho kiyama na elimu yako wewe, utaenda kuulizwa tulikupatia elimu walitoa. Na la hasada illa fitnaini, hawalingo watu wala watu wawili. Mtu ambaye Mungu alimpatia elimu na akaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ule huliwangoa. Na mtu alopatwa mali, mali yale akaamaliza katika kutoa fi sabilillahi, huo huliwangoa. Kufanya uhasidi mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu atupandishe na sisi daraja za almu'minina haqa. Mwenyezi Mungu atutoe katika daraja za unafiki. Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe kwa kalima tauhidi wakati tumefika wakati wa mwisho wa husul khatima, tuweze kupata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.